Kwamba jamani, mnachokifanya mnavuka mistari, mnakiuka sheria ya vyama vya siasa ambayo mimi msajili ndio ninailinda. Msajili wa vyama vya siasa yupo kimya kama amelala usingizi ule wa pono. Alafu anatoka hadharani badala ya kukemea jeshi la polisi kuzuia vyama vya siasa kufanya shughuli za siasa na kuivunja katiba, sheria ya vyama vya siasa, yeye anakuja anasema vyama vya siasa kutaneni na IGP Sirro, mtoe sintofahamu yenu, mtoe mtanzuko wenu. Mtanzuko upi uliopo kati ya jeshi la polisi na vyama vya siasa? Chadema hatujawahi kuwa na mgogoro wa jeshi la polisi. Na hii naiongea nikiwa naunga mkono kauli ya naibu katibu mkuu Bara kwamba kwenye ule mkutano alioitisha Mutungi msajili, Chadema hatutakwenda. Hatuwezi kwenda kwa sababu Chadema hatuna mgogoro na jeshi la polisi. Labda jeshi la polisi ndio lina mgogoro na Chadema. Jeshi la polisi ndio lina mgogoro na katiba ya Tanzania ambayo inaruhusu watu kukusanyika. Jeshi la polisi likiona mkusanyiko hasa wa Chadema ambao unaruhusiwa na katiba, wenyewe wanaushambulia. Huo ni mgogoro kati ya jeshi la polisi na katiba ya nchi. Jeshi la polisi lina mgogoro na sheria za vyama vya siasa. Ndio maana bila kufuata sheria yoyote, sheria ya vyama vya siasa inataka vyama vifanye shughuli za siasa, jeshi la polisi linakataa. Imagine mpaka kamati kuu, yani kamati kuu ndiyo kikao cha juu cha chama cha siasa NCCR, walikuwa wanafanya kwenye viunga vya Msimbazi Center pale kanisa Katoliki, ndani ya ukumbi, eti wanazuia. Kwa hiyo Mutungi akayafahamu jeshi la polisi lina mgogoro na sheria na katiba ya nchi, sio na vyama vya siasa. Na huu ukimya wake wa kuto kulikemea jeshi la polisi, sisi tunaanza kuquestion sasa, sio kwa mara ya ngapi. Ofisi yake kweli inafaa kuwa kuitwa mlezi wa vyama vya siasa kama yenyewe inavyojipambanua? Kwa hiyo sisi kanda ya Pwani tunatoa wito kwa msajili wa vyama vya siasa. Vyama vya siasa tunaonewa na jeshi la polisi. Tukija kureact, asije akatulima barua au asije kukifuta chama chochote cha siasa kwenye hii nchi, kwa sababu yeye anafumbia macho sisi tunavyonyanyaswa kwa mujibu wa sheria za vyama vyetu vya siasa, katiba zetu za vyama vya siasa, na kwa mujibu wa sheria ambazo zinaongoza vyama vya siasa kwenye hii nchi. La mwisho, tunapenda kutoa wito kwa jeshi hili hili la polisi. Limemkamata mwanahabari akiwa anatekeleza majukumu yake ya kihabari kabisa. Hiyo ni njia mojawapo ya kuminya uhuru wa vyombo vya habari. Ninyi wanahabari mnaruhusiwa hata kwenda vitani. Yaani wanapigana kama ni Kongo, wanapigana na Rwanda. Mwandishi wa habari ukishavaa ile joo lako limeandikwa press, unaingia kabisa kwenye uwanja wa mapambano. Wale wanaopigana wakiona yule mwandishi wanakuacha utekeleze majukumu yako. Polisi, kitendo cha kumkamata mwanahabari yule akiwa anatekeleza majukumu yake ni kinyume kabisa na taratibu. Kama yule mwandishi wa habari anaripoti vitu ambavyo havifai, ipo TCRA ambayo yenyewe inadili na content za online. Lakini ipo idara ya habari maelezo ambayo inalinda sheria za vyombo vya habari. Sasa wanamkamataje mwandishi wa habari akiwa anatekeleza majukumu yake? Na hawajaishia kwa mwandishi tu, wanamkamata mpaka mmiliki wa chombo cha habari. Sasa polisi wanazidi kupanua wigo wa wao kujijengea chuki. Wamejenga chuki na wanasiasa, sasa wanajenga chuki kwa mara nyingine na waandishi wa habari, wanajenga chuki na wamiliki wa vyombo vya habari. Na hapa tunapozungumza, polisi hao hao wamevuka mipaka, sasa wanawashughulikia wachora vikaragosi, wachora katuni. Kuna mtu mmoja anaitwa Optatus Fwema. Nimesikia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini mimi nikiwa kama msemaji wa kanda ya Pwani Nitawasemea tu watu wote, wana Chadema, wana CCM, watu wasio na vyama. Yule bwana wanamshikilia leo ni zaidi ya siku ya 7. Yuko hapo Oysterbay Polisi. Kosa lake amechora katuni. Kuna mtu mwanaume amesimama mbele, joo lake imeandikwa Kiwete. Halafu nyuma kuna kama binti amevaa ushungi mwekundu, anapiga ngoma, anasema baba baba. Huyu mtu wa mbele mwenye joo limeandikwa Kiwete anasema anaongoza nchi vizuri. Polisi wamemkamata yule bwana Optatus Fuema, leo ni zaidi ya siku ya 7, wanamhoji kwa nini kachora katuni ile. Tofauti kabisa na taratibu. Yaani wachora vikaragosi hawa wana sheria zao, wana kanuni zao. Anaweza kachora kikaragosi chochote tu ili mradi hajaweka maneno ya kuudhi, ya kuvunja heshima ya mtu. Sasa wanamshika na kumhoji kwa nini kachora katuni ile. Tunawaomba jeshi la polisi wamwachie mchora katuni yule. Kama amevunja sheria yoyote watueleze ni sheria ipi, na kama kweli amevunja wampeleke mahakamani. Muda wa mahabusu yoyote kukaa kwenye jeshi la polisi ni masaa 48 na si zaidi ya hapo. Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki kanda ya Pwani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.